Tumeweza kuona namna ambavyo dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma anapambania sana kuweza kumuona bibi Zuchu akirudi kwenye himaya ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Licha ya hayo yote kuweza kutokea, tumeweza kuona namna ambavyo maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz yalivyoweza kupigika zaidi, na hii ni kutokana na kile ambacho kilichoweza kutokea kipindi cha nyuma huko, na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki kinachoendelea sasa, tunaamini kwamba Diamond Platnumz atakuwa amejifunza kutokana na makosa ambayo amekuwa akiyatenda mara zote. Lakini yote ya yote, watu wengi wamesema kwamba mtu mwenye asili hiyo hawezi kuiacha kwa sababu ni damu iliyopo kwenye mwili wake, kuacha ni ngumu sana. Kikubwa ni kuendelea kumwombea na kumfanya awe katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona anapata amani na furaha katika maisha yake, lakini Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye mara zote anataka kumuumiza sana mtoto wa watu. Hivyo mimi kama wifi nitapambana kwa namna yangu kuweza kumfanya bibi Zuchu aweze kuelewa maumivu ambayo sasa hivi amekuwa akiyapitia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ninaamini kwenye hiki Diamond Platnumz atakuwa amejifunza vingi ambavyo hataweza kuvisahau katika maisha yake. Najua kuna baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka vingi na kumshauri na kumwambia kwamba asiweze kurudiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kweli, na ukiangalia Diamond Platnumz ni mtu amekuwa akitenda makosa siku zote, ila kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya, tuendelee kumuomba bibi Zuchu aweze kuwalegeza kamba, kwa sababu Diamond sasa hivi kiukweli ameweza kupigika, hana mbele wala nyuma, muda wote anakaa na kumfikiria mke wake kipenzi ambaye ni bibie Zuhura. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Mimi wacha nikusii kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.